Mimi kama mkuu wa mkoa ninao majukumu mengi, mojawapo ni kusaini vitabu vya wananchi wanaokwenda kulipwa fidia katika maeneo mbalimbali ambako kuna miradi inapita. Hata miradi ya DMDP, miradi hii inahusika ujenzi wa barabara, inahusika ujenzi wa mifereji na uboreshaji wa mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa ajili ya kujiridhisha na kuweka kumbukumbu sawa, vitabu vilivyopaswa kusainiwa kwa ajili ya kupitishwa hizo fedha zaidi ya bilioni 10 vilikuwa vitabu 31. Lakini katika uchunguzi wangu na timu yangu tukagundua vitabu 8 vimekiuka taratibu na masharti na watu hao hawastahili kulipwa. Na katika bilioni 10 tumebaini zaidi ya bilioni 5 na milioni 700 ni fedha hewa au wangelipwa watu wasiostahili kulipwa. Uthamini ulivyofanyika, wamekiuka taratibu nyingi sana. Mmojawapo wamekiuka taratibu za uthamini. Kwa wilaya ya Kinondoni ni fedha zaidi ya bilioni 6 na milioni 600, lakini nako tumegundua zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 nazo ni fedha ambazo zikwenda kulipwa kwa watu wasiostahili. Wakati mwingine ambapo moja ya jambo ambalo nimeligundua na likanishangaza ni pale ambapo nakuta kampuni ya usafirishaji wa mafuta, kwa maana nyingine usafirishaji wa mafuta kwenye mabomba, ndio imepewa kazi ya kuthamini majengo na ardhi, jambo ambalo liko kinyume kabisa na utaratibu. Na hata ukienda kwenye makampuni yetu 54 ambayo yamesajiliwa kwa ajili ya kazi hii ya uthamini, kampuni hilo halipo. Sehemu zingine tumegundua mihuri iliyotumika sio yenyewe. Sehemu zingine tumegundua mtendaji wa wilaya ya Ilala anaenda kusaini document ya wilaya ya Temeke. Manake mtendaji wa kata wa Ilala anaenda kusaini document ya Temeke, manake ni wilaya nyingine, mamlaka nyingine. Wananchi waliingia baadhi ya makubaliano ya wathamini, wakapandisha thamani. Kama sehemu ilikuwa inastahili kulipwa milioni 20, wao wamejiongezea wameweka milioni 40. Mwananchi anaambiwa utapewa milioni 20 zako, hizi 20 zingine hazikuhusu. Sehemu zingine tumekuta hata shimo, kwa mfano shimo la taka nao limethaminiwa na kutakiwa kulipwa milioni 4. Shimo la taka. Sasa sijui kwa nini unathamini shimo la taka na kulipwa. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 7 na milioni 581 laki 314 na 739 ni fedha ambazo zinakwenda kulipwa watu wasiostahili. Ninaiagiza TAKUKURU na nimeshawaandikia barua, nimewapa wiki 2. Watu wote kuanzia mtendaji wa mtaa aliyehusika mpaka kwenye ofisi ya mthamini wa serikali mkuu ambao kuna mihuri imetumika, wote wachunguzwe na ndani ya wiki 2 wapelekwe mahakamani kwa ubadilifu wa fedha zaidi ya bilioni 7 na milioni 581 laki 347 elfu.